Haya, kwanza kabisa nashukuru tena kwa mara nyingine kwa ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kujumuika nasi katika taarifa fupi ambayo tunakwenda kuitoa leo kwa ajili ya watazamaji ama na watumizi wa ving'amuzi vya StarTimes, lakini pia wale ambao wanapenda content ambazo ama maudhui vipindi ambavyo vina maudhui ya Kiswahili. Wengi mnafahamu mimi naitwa Zamaradi Nzoa, ni meneja maudhui wa StarTimes, na leo siko peke yangu, niko na leo tuko na ushirikiano na TBC kupitia chaneli yao ya Tanzania Safari Channel. Tuna ushirikiano ambao tunakwenda kuanzisha leo kwa ajili ya kuonyesha kipindi kinachoitwa Dream Destination. Ni kipindi chenye maudhui ya kitalii ambapo kinahusisha nchi tatu tofauti, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Lakini kipindi ambacho moja kwa moja kimeweza kuonyesha kwa kutumia wasanii ama watu maarufu wa hizi nchi tatu tofauti kujumuika pamoja katika kuonyesha sehemu mbalimbali za kitalii hasa hasa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia bana hapo nyuma utaona kuna channel na siku ambazo kipindi kitaanza kurushwa, lakini ukiangalia kulia kwangu utaona kuna wasanii wawili wa kutoka, mmoja ametoka Uganda na Kenya, lakini pia kwa Tanzania tuna Lina pamoja na Ebitoke ambao wameshiriki katika kipindi cha Dream Destination. Dream Destination ni kipindi ambacho kinaonyesha hao wasanii wakipewa tuseme task, sijui kwa Kiswahili niitumieje, wakipewa majukumu mbalimbali ambayo majukumu yanakuwa yanafanyika ndani ya baadhi ya maeneo ya kitalii ya Tanzania ikiwemo Manyara, watatembelea pia Arusha. Kwa hiyo ni majukumu ambayo ama activities zinafanyika katika sehemu za mazingira ya kitalii ambapo wanakuwa wanapewa challenge ama changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo na kuna ambao wasanii ambao wametoka Kenya na Uganda, wao walisafiri wakaja mpaka Tanzania, wakaenda mpaka Arusha, wakaenda mpaka Manyara kwenda kufanya hizo challenge ambazo wanakuwa wamepangiwa ili kuweza kufikia lengo fulani husika. Kwa hiyo ni kipindi kizuri na ni kipindi ambacho familia anaweza kakaa baba, mama na mtoto wakaangalia, hakina mambo yoyote ya ajabu. Ni kipindi kenye maudhui ambayo yana maadili mazuri ya Tanzania, lakini kipindi ambacho kinakwenda kukuza utalii wetu wa Tanzania. Na ndio maana tukaona tushirikiane pamoja na TBC kupitia chaneli ya Tanzania Safari Channel kuweza kuirusha kwenye Tanzania Safari Channel, lakini pia itakuwa inaruka kwenye ST Swahili, ambapo kwa upande wa ST Swahili itaanza tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi. Yenyewe itaanza kuruka kuanzia saa 12, lakini kuanzia tarehe 26 tarehe 27 sorry, itaanza kuruka saa 3 usiku kupitia Tanzania Safari Channel. Moja kwa moja ningependa kumkaribisha, sorry, ST Swahili ni saa 3:30 usiku, sio saa 12 jioni, 3:30 usiku. Moja kwa moja naomba nimkaribishe msimamizi mkuu wa Tanzania Safari Channel kutokea TBC, Mr. Gabriel, naye aweze kuzungumza juu ya ushirikiano huu kwa pamoja, lakini pia aweze kuwaelezea kiundani Tanzania Safari Channel pia ni